Chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi. Maneno kitu simple, chafuzi. I'm more than your vision, chafuzi. I got love for my people, chafuzi.
Yo, unaitazama ENewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sami Sago. Asante sana kwamba umenipa muda wako right now, unaifuatilia program, unaifuatilia show, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye umetweet, ume Facebook au ume Instagram kuhusiana na show. Pia nakupa shout out wewe ambao uko Dar es Salaam na leo uliweza kutokea pale Mlimani City kwa ajili ya ile Mlimani City Summer Shopping Experience. Kama ambavyo nilikwambia toka siku mbili zilizopita kwamba hii Mlimani City Summer Shopping Experience imeanza Ijumaa hii kuanzia saa 7 mpaka saa 11 jioni. Ijumaa hii imefanyika, lakini kesho, I mean, Jumamosi na Jumapili itaanza saa 5 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Patakuwa pana fashion show, mavazi tofauti yataonekana ikiwa yamevaliwa na of course models ambao wamependeza kinoma, na haya ni mavazi ambayo yanapatikana mule mule ndani ya Mlimani City. Pia patakuwa pana coupons ambazo wewe unaweza ukashinda na kujipatia zawadi kutoka kwenye maduka tofauti pale pale ndani ya Mlimani City Shopping Mall kupitia The Summer Experience au Mlimani City Summer Shopping Experience. So Jumamosi pia na Jumapili mzuko unaendelea. Wewe dondoka pale kuanzia saa 5 mpaka saa 11 asubuhi, saa 11 jioni. Asante sana kwao TTCL ambao wao wanakupa nafasi ya kuenjoy mawasiliano yako kupitia TTCL Generation T alafu solve, right? So una solve mambo yako yote ya mawasiliano ukiwa na TTCL. Mimi naitwa Sam Misago, usikose mastori kibao kutoka hapa Tanzania, ni pamoja na Mwasiti. Muona bana ameweka wazi mambo fulani hivi amazing. Ni mambo gani tunayo kwenye story yetu katika ENewz, lakini pia Rama D na Lady Jaydee vipi, zile zero distances zilikuwa zinahusika sana one time, so imeenda ENewz imeenda deep zaidi ku find out mahusiano yao kwa sasa yakoje, na pia Dani Msimama miongoni mwa rappers wa kali kinoma kwa sasa ana mchongo fulani hivi amazing ambao anaufanya. Wewe kijana, nikikufahamisha huo mchongo pia na labda unaweza kadumbukia humo ndani, au sio? So karibu sana kwenye show. Ni time ya nini? Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Miongoni mwa issue ambayo ina trend kinoma kwa sasa Tanzania inamhusisha msanii pamoja ambaye alikuwa one time mwigizaji at the same time mtangazaji, namzungumzia Ray C. Kama we ni mtu ambao uko Twitter, uko Facebook, uko Instagram, utakuwa umeshaona baadhi ya video ambazo zinasambaa. Kuna video ikiwa ina sekunde 15, kuna video nyingine ina sekunde zaidi ya 35 inamuonyesha Ray C akipandishwa kwenye gari la polisi na akichukuliwa, huku baadhi ya raia pale wakisema kwamba jamani, naombeni mkamsaidie, huku wengine wakisema acha unga. Ni tofauti, ni story, ni sauti tofauti ambazo tunazisikia ndani ya hiyo video clip, lakini taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa baadhi ya washuhuda ambao walikuwa eneo la tukio wanasema kwamba alikuwa anapiga kelele kabla ya kuchukuliwa na polisi na kwamba alikuwa anataka kuvua nguo na kujichoma kisu, ndio maana polisi wakaitwa. But anyway, hiyo ni video ambayo imetrend kinoma pa Bongo, unaweza kaitazama.
Sasa utampa msaada. Lakini jamani, nakufa. Jamani, natekwa wauni wote hao. Natekwa, natekwa. Jirushe hiyo.
Kama ambavyo tunazungumzia sasa hivi wasanii wengi hapa Tanzania na matumizi au kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Ray C ni miongoni mwa wasanii ambaye alishawahi kupitia rehab na akapata matibabu na watu wakaona kama anaendelea vizuri, lakini amekuja ku relapse hivi karibuni. Chidi Benz kwa sasa pia ni msanii ambaye anaendelea vizuri kwenye swala zima la kuondoka na kuacha kutumia dawa za kulevya. So let's pray for him, let's hope naye pia asi relapse, kwa sababu relapse ni kitu ambacho kinatokea kwa baadhi ya watu maarufu ambao wameshawahi kutumia dawa za kulevya. Hata Eminem alishawahi ku relapse vibaya sana mpaka kuja kuandika album iliyoitwa Relapse, na baadaye akaja akapona na kuandika album iliyoitwa Recovery. Ni Time ya shorts back na kurudisha nyuma, na tunaangalia ni mastori gani ambayo alimake headline kinoma miezi au miaka kadhaa iliyopita. So shorts back ya ENewz iko hewani muda huu, ya watch it right now. Tukirudi ni yale mastori.
Juni 17 mwaka 2015, Shehe Alhad Musa Salim alimkemea na kumkosoa Bad Girl Shishi baada ya kujisifu kuwa anasali sala tano, kauli ambayo Shehe aliiona kwamba haifanani na Shilole, akitolea mfano wa skendo zake za kukaa mtupu kuwa si sifa ya Muislamu. Alhad Musa alitolea mfano show ya Shilole Ubelgiji, ambayo Shilole alionekana sehemu ya matiti yake kutokana na kuvaa mavazi ya nusu uchi. Alhadi alimaliza kwa kumpa Shishi mwaliko maalum Jumapili afike kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambako kulikuwa na mafunzo maalum yaliyotolewa kwa Waislamu wote kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haikujulikana kama Shilole alihudhuria mwaliko huo. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal, The Point 5.
Igunga mpaka Jobe, kweli nimesota, shida nilizopita kamwe sitaki kukumbuka. Say my name Shishi, mwanamke mbi.
ENewz on EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umenipa muda wako right now. Ni time ya mastori kutoka Bongo. Ni kufahamisha kwamba tunapewa nguvu ya kutosha na TTCL ambao kwa sasa wanakuambia kwamba Generation T solved, right? Wana solve mambo yako yote ya mawasiliano kupitia huduma bora za mawasiliano TTCL Generation T, alafu unafanya hivi solved, right? Kutoka Bongo tunaanza na Baby Mama Bongo Flava Queen, namzungumzia Mwasiti Almasi ambaye hivi karibuni anatarajia kuachia rekodi yake mpya inaitwa Unaniangalia, na kupitia ENewz amefunguka kama rekodi hii au ujumbe ambao upo ndani ya hii rekodi unaongelea mahusiano yake kwa sasa, nikimaanisha mahusiano yake ya kimapenzi.
Ukunipenda mimi, uliwatamani wa mjini, wamekupiga chini, unanirudia miwa nini? Tabaki unaniangalia, tabaki unaniangalia, sikutaki.
Habari anayo na taarifa ameipata kwamba Design tumeamua kumuimba sasa.
Wala mimi sijaimba mtu, kiukweli sijamuimba mtu.
Usitufiche bwana Mwasiti.
Wallahi na hapa mbele za Mwenyezi Mungu mimi sijamuimba mtu, lakini nimejaribu kuimba kitu ambacho watu wengi labda maarufu wanakutana nacho.
Kwa tumesikia umeachana na mpenzi wako na sasa hivi uko single.
Mimi sipo single.
Umejipozesha na huu wimbo ambao umeutoa.
Mimi sipo single.
Unasema
Mpenzi gani unamwongelea kwanza? Mimi wala sipo single.
upo double.
Mimi niko double.
Kweli?
Hii?
Mpenzi wako nani?
Mtu.
Kweli?
Mimi sipo single. But then unajua watu karibu umemwona boyfriend wangu mimi toka unafahamu muziki wa Mwasiti.
Si umemuimba sasa hivi abaki kuangalia.
Wewe umemwona wapi boyfriend wangu mimi mpaka unasema mimi niko single?
Sasa kwa nini mmeamua kuwaimba wapenzi wenu?
Mimi sijamuimba mpenzi. Kwa sababu sijawahi kumuonyesha mpenzi wangu mimi kwa watu.
Muziki wa Bongo Flava ukitaka uiti lazima uimbe ukweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi Mapito nimemuimba mtu.
Muimbe mtoto wako.
Sapombe nimemuimba mtu. Serebuka nimemuimba mtu. Nalivyopendwa nimemuimba mtu.
Kupendwa gani huku kero tu, nashinda nikilia, nikijuta, nashinda ukilala ukijuta, kwa nini yeye moyo limpa, nashinda ukilia ukiwaza.
Awali pia Mwasiti alishawahi kusema kwamba rekodi zake ambazo zitakuwa zinafuata, miongoni mwa rekodi ambazo atatoa hivi karibuni, atasikika akirap au akichana. Ukizingatia kwamba Mwasiti amekuwa karibu na wasanii wa hip hop au wasanii wa rap hapa Tanzania, sio jambo ambalo mimi lilinishtua, ila tumeona hii ngoma sio ngoma ya kuchana. So hiyo ngoma ya kuchana vipi?
Nimeangushwa na Fid Q.
Kweli?
Unajua mwalimu Fidi, jamani Fidi ni mwalimu wangu. Mwalimu Fidi bana, naona naye pia alikuwa na shughuli zake. Namheshimu sana Fid Q. Alisema atanifundisha, alisema ataniandikia. Kwa hiyo naliheshimu hilo. Nilifanya kidogo tukumaliza. Nikaamua kufanya vitu vingine na Sisters Tanzania. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya shughuli za Sisters nikiwa najua kabisa kwamba ile ipo. Haiwezi kuwa serious sana kwa sababu sio muziki wangu.
Sasa hivi ndo unasema hivyo.
Na unakumbuka lakini nilikwambia, nilisema hii kwamba sio kwamba ni official release.
Utuambie ndo kazi yako inayofuata.
Lakini sio official release. Inaweza ikawa kazi yangu tu ambayo nimeitoa tu kwenye mtandao.
Pengine labda watu wangetaka kukusikiliza the way jinsi gani unachana.
Ah, sitaki hiyo surprise ndugu yangu. Watu wasije wakasema hata wimbo wenyewe asitoe.
Wewe ulitudanganya, sio?
Au nataka nianze kurap kama nimepania. Au nataka nianze kurap kama nimepania. Nimepania.
Nimepania,
Nimepania.
nimepania, nimepania.
Nimepania.
Chochote unachotaka nitakupatia, mrembo mwenye
Napenda kuambia Watanzania kwamba mimi nachoka kuulizwa maswali kuhusu huyo mzee unayemaanisha wewe. Sijui naruhusiwa kumtaja?
Mtaje.
Mimi nachoka kuulizwa maswali kuhusu
Unasema, hebu rudia tena. Unasema unachoka?
mimi nimechoka kuuliza maswali kuhusu Sam Misago.
Misago huyo
Misago Samuel Kasago.
wa ENewz.
Na nafikiri Misago ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Una muda naye gani toka umeanza kwenye mapenzi?
Mapenzi mimi na Misago? Jamani.
Miezi miwili imefika au miaka?
Jamani. Misago mimi ni katika
Na nasikia ulifanikiwa kupata ujauzito wake pia na ukautoa.
mimi jamani, Mungu Baba. Mimi nimefunga, nakwambia ukweli.
Kwa nini umetoa ujauzito wa ndugu yetu?
Why hichi kitu usije ukaedit? Tina natoa majibu Tina. Tina natoa majibu. Sikiza nikwambie ukweli wa Mungu. Mimi na Misago ni marafiki tu. Mimi na Misago ni marafiki tu. Natamani ungetoa hiyo mawani nikuone, lakini mimi na Misago ni watu ambao tunaheshimiana sana, tuna mipaka yetu ya urafiki. Mimi nilikuwa mshikaji wake sana, nafikiri nimepunguza mipaka kwa sababu pia ya watu wamekuwa wanaongea sana. Kwa hiyo nimeamua kuweka umbali kidogo ili kidogo pia na watu wenyewe na pia na maisha yangu mimi na mahusiano yangu ya kimapenzi.
ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa TTCL na mashavu ambayo wananipa muda wote pale ambapo nakuwa niko hewani, pia kwa wewe ambao unatoa shout out via Facebook, Twitter, lakini pia kwenye mitandao tofauti ya kijamii. Na unapopitia pitia magazeti ya udaku hivi karibuni utakuwa umegundua tu kwamba kuna story ambayo inamhusu Lady Jaydee, si ndio? Ya Bongo Flava Diva na mkalo R&B, namzungumzia Rama D, huwa sometimes wanakuwa wanahusishwa kama boyfriend na girlfriend haswa. Umeona bana, baada ya Rama D kuonekana kwenye stage ya Ndindindi show iliyofanyika hapa Dar es Salaam, watu wakapigia mstari kabisa kwamba bana hawa ni lovers, umeona. So tulikutana na Rama D, alizungumzia hilo pamoja na kwamba inakuwaje anapokuja Bongo hatumuoni kwenye show zake mwenyewe. Unajua msanii huko umesafiri huko Alabama, Australia, huko kama ambavyo alikuwa Rama D, aliweza kurudi Bongo akapiga show moja. Kwa nini hizo issue hazitokei?
Kule nafanyaga show za band, nafanyaga show pale Queensland, Gold Coast huwa nafanyaga. Lakini pia napenda sana show za Tanzania. Vitu ambavyo vinanifanya nipishane na show za Tanzania mara nyingi sana nakuwa nipo katika ratiba, umeona. So ratiba zinapokuwa zinabana na kushindwa kufanya kitu. Lakini pia my dream kufanya kitu ambacho watu wanafikiri ni kizuri, ambacho naweza kukifanya. Kwa hiyo sio kufanya tu show, lakini kufanya kitu ambacho kinaweza kuleta historia pia.
Tutegemee labda hapa karibuni tutaona performance yako, maana tumemiss kinoma noma.
Ndio kitu ambacho nakifikiria sasa hivi na nakifanyia kazi, kufanya kitu kizuri na kikubwa na kuweza kuwapa watu kile kitu ambacho wanakitaka. Kama nilivyosema mwanzo, kuacha historia. Kwa mfano, show ya juzi alofanya Lady Jaydee pale, unaona ule ni mfano mzuri sana kwa kweli kwa mimi kwamba unaweza kutengeneza wewe mwenyewe brand yako na ukasimama ukawaita watu wako wakaja na ukawaburudisha na wakafurahi kabisa. Ni kitu kinawezekana kabisa.
Sawa, umemtaja Jide hapo na sio msanii mwingine. Jide vipi? Magazeti na mitandao design na stories za mtaani kwamba unamzuia nini baby mama nini dada yetu nini. Kweli hizi stories zikoje hizi?
Kuna wimbo wangu ule wa nani Kipenda Roho ambao sasa hivi unatoka. Wanapanga maneno kama chati za 10 bora.
Wanakuzungumzia wewe na baby mama, sio?
Sio kwamba wananizungumza mimi na baby mama, acha utata. Yaani yule au sio bwana, ni mtu fulani ambaye kwa kweli mimi nikimuonaga hivi naona kama ni kioo, najiangalia, kwa sababu vitu vingi ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia wasanii, haswa wasanii sisi na wachanga, kwamba tunaweza kusimama na tukafanya kila kitu ambacho tunakihitaji.
Unampenda sana.
Mtu mzuri sana, mtu mzuri sana ambaye ana unajua ukimuona hivi nje huwezi kumuelewa, lakini ni mtu mzuri sana, ana kitu kizuri sana, moyo mzuri, alafu ana heshima pia ambao mimi nilikuwa sijui zamani.
Unajivunia kuwa naye.
Najivunia kuwa na marafiki kama Lady Jaydee, na najivunia kuwa na watu muhimu na marafiki wazuri sana kama Sister Lady Jaydee.
Unasema?
Utaambiwa sina mapenzi, utaambiwa si mwaminifu mi, utaambiwa sino binadamu kwenye mapenzi.
Dani Msimamo ni miongoni mwa wasanii ambao they done did it on the game yo. Ashai kuchana sana, alishai kudhuru majukwaa ya kibao hapa Tanzania ya shows tofauti kutoka kwenye mikoa tofauti. So for that tunampa salute Dani Msimamo ambaye hivi karibuni baada ya kuwa missing in action kwenye game, Due Santana kutoka ENewz alibukia na kumuuliza vipi unafanya mishemishe gani bana, na hizi mishe zitagusa vipi au zina inspire vipi kijana wa Kitanzania, na alikuwa na haya ya kusema.
Biashara tu za hapa na pale, chochote na naweza kudalalia hata chochote ulichonacho. Unajua hapa mjini lazima ufanye chochote ili uishi.
Kwa hiyo siku hizi dalali.
Kilimo, kila kitu tunafanya vitu vingi.
Dalali na kilimo.
Hapana, mimi sio dalali, hiyo nimekuchomekea tu, ila tunafanya kilimo na biashara za hapa na pale.
Unalima nini baba?
Mahindi, Korogwe huko Tanga.
Wapi? Kweli?
Ya, karibu shambani. Nimeanza kama na eka 4 hivi. Naanzaanza kidogo kidogo hivyo hivyo. Familia yangu najua kwa sasa hivi imetoka mjini iko kule, kwa hiyo mara nyingi huwa nakaa wiki moja mbili naenda kule. Kwa hiyo nakuwa niko maeneo yale yale. Unatakiwa ufanye chochote mzee, hata hao matajiri au kina Mo Dewji wenyewe wanalima unajua. Usione kama ni mfanya biashara tu, kama anafanya biashara, hapana. Unatakiwa ufanye kazi yote ili mradi upate hela. Ni shughuli unajua, ni shughuli kama shughuli zingine.
Umeacha kilimo kingine cha aina yote ukamwamini anza na mahindi.
Ya. Sinategemea na watu ambao uko nao karibu, ambao wanakushauri. Kwa mara nyingi unafanya kitu pia kutokana na watu waliokuzunguka. Siwezi nikasema nikaanze kilimo labda cha pamba wakati sijui lolote kuhusu pamba. Kwa hiyo naanza na kile kitu ambacho unaweza kidogo ukawa umekielewa na watu uliokuwa nao wamekueleza, bwana unaweza ukafanya kitu hiki, mbona fresh tu unafanya. Kwa sababu sio kitu kibaya, sio kilimo cha kokeni au cha bangi, a. Ni kilimo tu cha mazao.
Unga.
Ndio.
Sembe dona.
Ala.
Kwa mara nyingine tena nipo nanyi mashabiki, bila nyinyi usinge kuwepo muziki. Hamtuchoki, hamtutupi kutushauri, hamsiti kwenye kila tamasha langu hampitwi. Nikitoa bidhaa mnagombania kopi, mnasema mi mkali. Yeah, nakubali. Sita.
Tuendelee na mastori kutoka mbele. Bana, uongozi wa rapper Lil Wayne umefunguka na kusema kwamba rapper huyu hakutumia ile cough syrup au ile syrup, kile kinywaji maarufu ambacho huwa anakitumia kujilewesha na kujifanya awe hai muda wote, kiasi cha kwamba ndio ilipelekea yeye kuanguka kifafa hivi karibuni. Nikurudishe nyuma kidogo, siku 4 kama siku 3 zilizopita, Wayne alianguka akiwa kwenye ndege yake, na wakati pia anapelekwa kwenye huduma ya kwanza, wakati anashuka kwenye ndege alianguka kwa mara ya pili, huku akisema kwamba anauguliwa kifafa. Taarifa za awali zilisema kwamba mashahidi walimuona club akiwa anatumia kinywaji aina ya cough syrup. Ni kinywaji ambacho kinachanganywa, cough syrup inachanganywa na soda au kinywaji kingine chochote kupunguza makali ya dawa hiyo, at the same time kuongeza ulevi ndani ya dawa hiyo. So inasemekana kwamba Wayne alikunywa zaidi ya chupa 3 usiku huo, ndo maana baadaye alikuja kuanguka. Well, management ya Wayne inasema kwamba sio kweli, jamaa alisahau kunywa dawa zake. Mwana bana alisafiri akaenda kufanya show, na baada ya kufanya show akagundua kwamba hana dawa zake hizo za kifafa. So wakati anaenda kuzitafuta kwenye hizo pharmacy aligundua kwamba hiyo pharmacy hizo dawa zimeisha, so akaamini kwamba anaweza kapita siku 3 au siku 4 bila kuzitumia, na mwisho wa siku ikashindikana, ndio maana jamaa alianguka. Anyway, watu ambao walikuwa kwenye club hiyo wamekataa kabisa kuamini, wakiamini kwamba ni Wayne mwenyewe amejisababishia hiyo kwa ajili ya mapombe yake na mavitu kibao ambao huwa anachanganya kwenye drink zake na kunywa. But don't try this at home too jamani, au sio? Umaarufu ndio unakuja na vitu vingi, lakini hizo pombe na madawa ya kulevya na issue zingine ambazo tunazichanganya sometimes kwenye haya mambo sio kabisa.
Cheche.
Cheche man, I miss doing cheche, I miss doing cheche. I miss that. Anyway, kwa sababu nanyembega fujo sana, so inabidi nisitulize fujo. Leo kwenye Cheche tuko na producer lakini pia msanii kutoka Defatality Studios, Mesen Selekta kwenye nini? Kwenye Cheche.
Yeah. Wewe ambao umesema ukiwa home, I salute you on that. Twende kwenye cheche ya Mesen Selekta leo.
Nikakosea chumba jamani, nikamkuta mtoto kitandani.
Cheche.
Ana problem na mtu mdogo mchangamfu.
Mshikaji yupo mtaani, yupo fresh, hana malingo yoyote, tupo naye.
Anajitoa katika shughuli za hapa na pale za kijamii. Ya kimsingi mimi naona kama vile yuko fair, anaishi fair.
Ni mchangamfu, anasalimia watu. Hana problem na mtu yani.
Namshauri aoe kwa kuwa ameshakuwa, aoe tu, atuletee wifi.
E-News. Holla.
Hiyo ndo Cheche Part 2 ya Mesen Selekta. Kuna Cheche Part 1 na kuna Cheche Part 2. Cheche Part 1 ni kwamba tunakuja awali, tunazungumza na washikaji zako nini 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 nini. Baadaye tunafuatilia kama umejirekebisha. Umeona? Sasa kama hujajirekebisha ndio unapata Cheche Part 2. Kuna wasanii mpaka sasa hivi wana Cheche Part 3 mwanangu. Yaani yeye ndo kwanza lazidi kuwa tukutu. Anyway, asante sana kwa ambao umetuma picha zako na video zako kwa ajili ya Hala 5. Asante ni kupitia 0787633313. Muda wote tuma picha zako, tuma video zako, tunakutazama na tunakurusha kwenye Hala 5. Kama vipi, have a great one. Peace out. Ni your boy Sam Misago. Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T alafu Soul.
E-News. Holla.
Bado navuta pumzi ili njaa nizidi mbio, ijapokuwa sina makuzi, wapo wanaoniona sio. Umaskini unakosa cha kiasi cha mboga, sina kiwembe chini ya ulimi, kivipi ni rap kiwoga. E bana, Fid Q hapa, ujasiri, tajiri wa mashairi na flows, aka Tori, ni top of rap elite, aka mkubwa wa kazi, majina kibao, mwana malundi na nini na nini. Unatazama ENewz.
Hello, karibu kwenye Hala 5. Hatip Hamad anasema hello EATV, Tibu hapa anawakilisha Tanga Raha. Hala 5 wamemaliza Hiza Mpare, wa kuitwa Hiza Mpare nipo soko kuu Morogoro. Sipitwagi na ENewz kila Jumatatu hadi Ijumaa. Hala 5 kwa Ras Sanle, Ramangozi, Obi the Tang na Waziri Dero. Hatukusagi ENewz. Hala 5 Metisha Zee ni Rose Dagno from Babati Manyara. Hala 5 to Family and Joshua Turuka. Hala 5. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hiyo chini. Tukutane kesho. Ni Jamal the Point 5.
E-News. Holla.
E-News.